Ukifuatilia maisha ya watu wengi hapa duniani, mwanzoni walianza vizuri sana, walikuwa wanafanya mambo yao vizuri sana, walikuwa wanaishi maisha ya furaha, amani na hawana stress yoyote hapa duniani. Lakini baada ya kuingiza kitu mapenzi, kimekuja kikichanganya akili za watu wengi, waanze kupotea, waanze kupoteza mwelekeo, waanze muda mwingine kutoka kwenye hali ya kutimiza ndoto zao, basi mapenzi yakachukua zile ndoto, yakaharibu kila structure, yakaharibu kila mfumo, na mwisho wa mwisho wakaziacha njia nzuri za kumtafuta Mungu au njia nzuri za kubadilisha maisha yao au njia nzuri za kutimiza ndoto zao, na wale wapenzi wakawa ni Mungu kwao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha yako lazima sasa ubadilishe vipaumbele. Maisha yako sasa, anza kujua ni nini usimamie ili maisha yako yasije yakatetereka.